Muhimu la jambo muhimu la kaka, mambo vipi?
Fresh fresh.
Umejisikiaje kwa shabiki wa Yanga Afrika amekuwa uzi wake lakini iko katika jambo lenu?
Yeye mwenyewe sana anapenda mambo mazuri. Ukiwa unapenda vitu vizuri lazima uje kwenye vitu vizuri. Yeye mwenyewe anajua mambo mazuri. Huyu ni mwanangu, mfanya biashara mwenzangu, tupo wote kwenye mambo ya kutafuta. Ila mimi najua siku moja anajua vitu vizuri. Kwa hiyo najua tarehe 18 yupo pale Lupaso.
Atawasupport vizuri.
Lazima aje.
Unafikiri kwa nini nyinyi huwa mnakuaga mnaanzisha vitu vizuri vizuri afu wengine wanafuata wanaiga?
Unajua siku zote mwanaume ndio kichwa cha familia. Kama mwanaume ni kichwa cha familia, basi sisi ndio baba wa vitu hivyo.
Ndio.
Na ndio maana tunakuwa wa kwanza kwa sababu huyu katoka ubavuni wa kushoto huku. Sio mbaya akiwa anatuiga. Tunaomba waige na hii.
Unawaambiaje wakazi wote wa Chanika siku ya Jumamosi wafanye nini?
Wakazi wa Chanika ninachowaomba kikubwa ni kuja Lupaso, dua nyingi ili mnyama avuke hatua ya makundi.
Au sio? Ili aelekee
Aende robo finali.
Sawa, unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Fahad Burhan.
Hujaniambia kama ngapi Jumamosi, hujasema.
Kwa nilivyoangalia angalia wanakula tatu.
Au sio?
Tatu nyepesi. Kipindi cha kwanza wanakula zao mbili, kipindi cha pili tunamalizana nao, show imeisha.
Nani nani hapo?
Hapo namuona Chama anatoa assist zake mbili. Kikosi kilichoanza kwa Mtibwa hicho ndio kinaenda kuwaua wale.
Au sio?
Hicho hicho.
Kule Baleke alika tatu kule.
Ndio maana nimekuambia Chama anatoa assist mbili, maana yake Baleke ana mbili.
Sawa.
Ile la tatu ndio sijajua ni nani mpaka sasa hivi bado namtafuta.
Unatafuta kwenye nini?
Naangalia angalia kwenye mambo yangu.
Bwana pamoja sana. Jina lako nani?
Fahadi.
Bwana pamoja sana bwana.
Poa poa.